Sisi wanao umetuacha, bado tunakuhitaji, lakini Mungu kakupenda zaidi. Upumzike kwa amani. Sisi wanao umetuacha, bado tunakuhitaji, lakini Mungu kakupenda zaidi. Upokelewe mbinguni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, tunakutana asubuhi hii kuadhimisha misa takatifu katika kumbukizi ya mwaka mmoja toka baba yetu hayati Askofu Alfred Maluma aende katika makao ya milele. Tuna nia ya kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumkaribisha katika makao ya milele. Lakini katika nafasi hii pia tutamwombea babu yetu Raymond Mwanyika, askofu wetu wa kwanza. Tuna nia ya kuombea hawa wote wawili kwa sababu ya kazi zao walizozifanya katika jimbo letu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awatunze na awakaribishe katika makao ya milele.
Raha ya milele wape Bwana, wastarehe kwa amani. Tutupe dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha pili cha Wamakabayo sura ya 12 aya 43 hadi 46. Yuda kiongozi cha Wayahudi alichanga fedha kwa kila mtu jumla ya drakma 2,000, akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Kwa kufanya hivi alitenda vema na kwa haki, kwa kuwa aliukumbuka ufufuo wa wafu. Maana kama asingalitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure isiyo na maana kuwaombea wafu. Lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale wafao katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndiyo sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi yao. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Hilo ndilo neno la Bwana. Kama tukifa pamoja na Kristu, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendapo mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la Bwana.
Ni mwaka mmoja toka baba yetu Askofu Alfred Maluma aitwe katika makao ya milele. Tunamkumbuka na kumwombea kwa misa takatifu ya wafu. Tunapenda kuwashukuru sana masista wetu wa nyumba ya Mtakatifu Gertrude Nyuliwaha kwa uamuzi wao wa kutenga muda maalumu kwa novena na hatimaye kwa ajili ya kumwombea baba yetu hayati Askofu Alfred Maluma katika kumbukizi ya mwaka mmoja toka aliporejea nyumbani kwa Baba. Masista wamekuwepo hapa tangu jana jioni na wamekesha wakisali kwa ajili ya roho ya baba yetu ili apate pumziko la milele. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu zangu, hiyo ndiyo zawadi pekee tunayoweza kumpatia baba yetu hayati Askofu Alfred Maluma, kusali misa kwa nia ya kumwombea. Ni muhimu na vema kuwaombea wafu, kwani hata kama wamekufa katika neema na upendo kwa Mungu, inawezekana bado wanahitaji utakaso wa mwisho ili waweze kuingia katika furaha ya milele. Kanisa linasali na kuombea marehemu kusudi wapate msaada wa kiroho na hata waamini walio bado hai wapate matumaini ya uzima ujao mbinguni. Mtakatifu Monica ndiye mama yake Mtakatifu Agustino. Alipokuwa katika hatari ya kufa, aliwaomba watoto wake akisema, mnaweza kunizika popote mnapotaka, lakini msinisahau katika altare ya Bwana. Mama Monica aliwakumbusha watoto wake wajibu wa kumwombea daima katika maadhimisho ya misa takatifu. Tunawaombea wafu kwa sababu tunaamini Yesu alifufuka na yeye ndiye limbuko lao waliolala, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya 20 hadi 26. Kama hakuna ufufuo wa wafu, basi Kristo naye hakufufuka na imani yenu ni bure. Ndugu zangu, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, Yuda ameonyesha imani katika ufufuko kwa kuchangisha pesa na kuzipeleka Yerusalemu ili kutoa sadaka ya dhambi kwa ajili ya askari waliokufa vitani kutetea sheria ya Mungu. Alifanya hivyo kwa sababu aliamini kuwa wako watu waliokufa kwa ajili ya imani yao na hao watafufuka. Miongoni mwao ni askari waliokufa katika uwanja wa vita kutetea sheria ya Mungu. Lakini inaonekana wakati wa kuwazika waligundua baadhi ya askari walikuwa wamevaa vitu fulani ambavyo walivaa wapagani kama kinga. Kwa lugha ya kwetu tungeita hirizi. Na kwa sababu hiyo wakaona wamekiuka, pamoja na kazi njema waliofanya kutetea imani, kutetea sheria ya Mungu, lakini wamefanya kitu kingine ambacho ni kinyume na sheria ya dini ya Kiyahudi, kuvaa kitu hicho kama hirizi. Tukiwauliza wale wanaotunza mochwari wanaweza kusema mengi sana juu ya mambo haya, wengi tunaopita huko baada ya kifo, kwa sababu watu wengi pengine pamoja na imani zetu tunaweza kuwa na vitu vingine vya siri ambavyo vinakuja kugundulika tu wanapopeleka miili yetu mochwari. Wanapoosha huko wanaona vitu vingi tu, na ndivyo ilivyokuwa kwa hawa. Na kwa sababu hiyo Yuda aliona ni vyema kuwaombea. Kuna jambo moja wamekosa na lazima wapate msamaha wa dhambi zao, na ndiyo sababu iliyomsukuma kuchangisha fedha kuzipeleka Yerusalemu kutolea sadaka kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Na somo linatuambia alifanya jambo jema, jambo zuri na la haki, kwa sababu alitambua kwamba kuna ufufuko wa wafu. Na ndugu zangu, katika Agano la Kale, katika somo hili ni kidokezo pekee tunaposoma kitabu cha pili cha Wamakabayo sura 12, ni mahali pekee ambapo panaeleza kwa wazi sana imani katika Agano la Kale juu ya ufufuko. Ndugu zangu, somo hili linatuambia kuwa kwa kutenda hivi Yuda alitenda vema na kwa haki, kwa kuwa alikumbuka ufufuko wa Vile tunatambua kuwa yeye alikuwa binadamu kama sisi, alikuwa mkosefu kama sisi, na kwa sababu hiyo anahitaji sala zetu ili afike mwisho wa safari yake, ambako ndiko yaliko makao yetu ya kudumu, makao ya milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshinda mauti kwa ufufuko wake na kukaa sasa katika utukufu wa Baba yake, itikia kwa kuomba tusikie.
Kwa ajili ya ndugu yetu hayati Askofu Alfred Maluma, E Bwana, umuondoe katika giza la mauti na kumwingiza katika nuru ya ufufuko wako, E Bwana. Kwa ajili yetu sote tunaoendelea kuomboleza kifo cha hayati Askofu Alfred Maluma, tutulize kwa tumaini la kuonana naye tena huko mbinguni, E Bwana. Kwa ajili ya ndugu zetu wote marehemu na pia marehemu wale waliosaliwa na ndugu zao, E Bwana, wahurumie, wajalie wapumzike kwa amani pamoja nawe katika utukufu wa Baba, E Bwana. Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa katika kumbukizi hii, tujalie tudumu siku zote katika neema, ili siku utakapotuita tuweze kupokelewa nawe, E Bwana.
E Bwana Yesu Kristo, uliyefufuka katika wafu kwa utukufu, upo sasa pamoja na kundi lako. Tunakushukuru, uyapokee maombi yetu na kuyapeleka kwa Baba, na umjalie huyu baba yetu hayati Alfred tunayemkumbuka leo aweze kupumzika kwa amani. Wewe unayeishi na kutawala daima na milele.
Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiimba kwa unyenyekevu. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akashukuru, akabariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletaye wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kutambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, ujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Yosefu msimamizi wa jimbo letu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis Na askofu msimamizi wa jimbo letu John Ndimbo, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi wako Askofu Alfred Maluma uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki pia ufufuko wake, siku ambapo utawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo utafananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, na kwa namna pekee hayati Askofu Raymond Mwanyika na wote waliaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unajalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Kristo uliyeshinda kaburini siku tatu, unayatakatifuza makaburi ya watu wa kuaminio, ili makaburi hayo yanapotumika kuzika wafu yaongeze tumaini lao la ufufuko. Tunakuomba sasa ulibariki kaburi hili, umjalie kwa huruma mtumishi wako Alfred Maluma, askofu wetu, ambaye mwili wake unalala katika kaburi hili, apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua, utakapomfufua wewe uliye ufufuko na uzima, na katika nuru ya uso wako aone mwanga wa milele kule mbinguni, unayeishi na kutawala daima na milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana. Maaskofu wetu Alfred Maluma na Raymond Mwanyika wapumzike kwa amani.
Kwaya tuimbe wimbo wa Bikira Maria.
Nampenda